Pole sana.
Asante, nimeshapoa. Kwa kweli wana Yanga ndio tulikuja kuangalia mechi hii tutashinda, lakini kusema ukweli tumekuja na kushangilia na tunaondoka na majonzi, lakini ndio moja ya mpira ambayo najua mwaka jana hata Yanga tulishapigwa na Kagera goli 3. Tulipigwa goli 3, tukaja tena tukadraw moja, tulidraw 2, alafu tukaja tukafungwa. Kwa kweli na matumaini wanashabiki wangu wa Yanga, washabiki nani katika matawi yote, tusife moyo, huu ndio mpira. Tukubali matokeo ndio alivyo, lakini Yanga hii tunaomba tuje kwa uwanjani mechi itayofuata tuzidi kuipa Yanga nguvu, kwa sababu moja ya kufungwa kuna michezo mara mbili, kuna kudraw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Mimi kama Jamali ninavyoongea, Yanga hii sisi tumeipenda na vile vile Yanga hii itasonga mbele na ubingwa ni wa kwetu. Ndugu mtangazaji.
Bwana Tabora kama kawotea vibaya sana.
Tabora kusema kwa hata mimi mwenyewe nakuja kushangaa. Yaani kwa kweli mechi mpaka nakuja kushangaa mechi tumefungwa fungwaje. Sasa ila ninachotaka kutoa kwamba kushauri kwa viongozi, uwanja sasa hivi umeshakuwa sio uwanja mpaka kupigwa mara ya pili hapa hapa katika uwanja wetu tuliochagua. Naomba sasa nikutoa ushauri wangu tubadilishe uwanja.
Muende wapi sasa?
Tunataka kwa sababu viwanja viko vingi, ndio maana tulikuja kubadilisha uwanja tukaenda Mkapa.
Hapo imefungiwa. Uhuru imefungiwa.
Ndio
Labda uwanja wa KMC hapa Dar es Salaam. Na wa Meja Jenerali Isamuhyo.
labda sisi tunasema sisi uwanja ambao tulikuwepo sisi tunaweza tukaja kubadilisha uwanja wote ambao tutaona kwamba ambao tutachagua tu unafaa. Maana hata wewe mwenyewe unakumbuka ndugu mtangazaji, uwanja tulikuja kuchagua mechi ambayo tunataka kucheza na Azam, uwanja kwetu sisi tukakataliwa uwanja wa Taifa. Kwa nini tukakataliwa sisi uwanja wa Taifa? Kwa sababu TV ya Tanzania inacheza. Yaani jambo lilishangaza sana. Kwa hiyo hapa kama kuna miundombinu Yanga ili ishuke chini. Lakini ndio waambiwa wao wanaofanya hivyo, Yanga hii haitashuka chini. Ila uwanja ambao tunautaka sisi, sasa hivi uwanja huu hatuutaki.
Mnautaka uwanja gani?
Sisi ambao uwanja ambao tunachagua hata Amani Zanzibar ndio twende Zanzibar, timu zitakuja.
Mwende Zanzibar.
Mbona sisi tunatoka hapa tunaenda Kagera, tunatoka tunaenda wapi? Uwanja kwa kweli kwetu kipusa.
Uwanja umekuwa kipusa ni nini?
Kipusa, kipusa. Kipusa ina maana ni uwanja umeshachezewa. Ambao uwanja Azam tulikuwa tunaujua kwamba uwanja ni takatifu, ambao uwanja ambao una mambo mengi, lakini uwanja ndugu mtangazaji umeshachezewa.
Umeshageuka nini?
Umeshageuka kipusa.
Nani kaweka kipusa sasa?
Na huu kipusa ambaye tuna wasiwasi na huyu mwenzetu anaokuja. Kwa sababu hao wenzetu wanaokuja ni watu wa fitina ambao wao wanavaa nguo nyekundu ambao nguo za waganga.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, lakini sasa tutaubadilisha ubaya ubwela utarudi kwao.
Bwana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, lakini wenyewe tutaubadilisha utarudi kwao.
Uwanja umekuwa kipusa.
Uwanja umekuwa kipusa.
Hamuutaki.
Hatuutaki tena.
Bwana, kwani unacheza uwanja?
Unacheza uwanja kwa sababu uwanja hata ukichezea uwanja mambo yao fikiria wewe, angalia hata mechi ya Tanzania mtangazaji umeiona. Magope Yanga tunacheza sisi. Yanga kucheza tucheze sisi, waje kufunga wengine. Uone hapo kama kuna kitu ambacho kimechezeka.
Kuna nini sasa?
Yaani hapo kuna dola kwambia uwanja huu umechezewa kipusa, ambao kwanza kuna wenzetu hao uchezea upande wa pili wakishikana na wenzao uwanja wameuchezea.
Waliwaambia msimuni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndio maana nakwambia hivi, ubaya ubwela utabadilika kwao, lakini uwanja umeuchezea. Uwanja watu hutaki.
Hamuutaki tena uwanja, msema hapa ndo kwa.
Hapa ndio kwetu, lakini sasa kuja kuangalia hawa wenzetu uwanja umeuchezea.
Wameuchezea wao, wachezei hapo.
Lakini sasa kama ameuchezea mkogea, nikwambia ndugu mtangazaji, unajua Yanga hii hata mimi kwa sasa hivi nilivyofungwa kwa kweli sijaumia. Sijaumia kabisa. Kwa sababu mara ya kwanza walisema sisi tunatoa hela. Tunatoa hela kwa marefa. Mara ya pili wakasema nani mdhamini wetu ananunua kwenye hizi timu. Mara ya tatu wakasema sisi tunafanya mambo ya figisu figisu. Kwa hiyo ina maana kwamba katika mambo ya figisu figisu tumekaa pembeni, tumeacha tusifanye mambo ya figisu figisu, wenzetu wanatufanyia figisu. Sasa na sisi tunasema hivi, tunaanza figisu zetu. Wasije wakalalamika.
Mnaanza tangazo rasmi hilo.
Tunaanza figisu zetu. Figisu zetu ambazo tunazianza sisi, ina maana wanapofanya kutuchezea mchezo ambao tunauo tunaujua sisi, ufigisu ambao tunaujua wao wanavyotuchezea fitina. Wewe angalia hata mechi ya Azam. Haiwezekani nani refa aweze afanye nini? Atuchezee mechi kama zile, kadi zinatoka kama njugu. Kadi zinatoka kama nini?
Bwana. Si mnafanya madhambi?
Sema Zambia tufanye yani wao wanacheza wao rafu, lakini sisi tunaomba sisi ndio tunacheza rafu.
Mnafanya madhambi.
Unaona hiyo? Huu ndio nao kwambia hizo ni fitina. Wewe Yanga akitoa wewe mpaka mtu nje anapewa kadi. Mpaka amefika mtu wa kadi. Unaona? Mechi ngapi kama mwamuzi? Mwamuzi ina maana kwamba kuna kumuonya mchezaji.
Bwana.
Unaona? Wewe mchezaji kashikwa tu kadi nyekundu.
Bwana.
Unaona? Hivi yani mambo unayoona yako live kabisa.
Bwana.
Kwa sababu wanasema sisi ndio tunafanya mambo hayo.
Nyinyi ndio mnafanya mambo haya.
Sasa sisi ndio tunafanya mambo hayo. Lakini sisi tunachosema kwamba narudi katika upande wa pili, waache wafanye wao.
Lakini tunachosema sisi, wao wanatufanyia figisu ambazo hatuzielewi. Mechi ya Azam kabisa tulifanyia vitu ambavyo vya ajabu.
Mbona mmeshindwa uwanjani?
Na tunasemaje mwenzetu alivyocheza katika mechi, unakumbuka kama tulicheza Simba na Yanga. Simba walikataa nini? Walikataa marefa zaidi ya watatu. Refa wa kwanza alikuja Bepambano, Simba akamkataa. Refa wa pili akaja wakamkataa. Refa wa tatu ndo akamkubali. Na sisi sasa hivi yule refa hatumtaki.
Hamtaki.
Yaani hatumtaki kabisa tuchezee katika mechi yetu. Ili naomba lifikishe. Hii irushe live. Usije ukaja ukaifunika. Refa sisi hatumtaki. Refa tangia tuchezee mechi yetu ameleta mkosi mkubwa kwenye timu yetu ya Yanga.
Nani huyo?
Refa unamjua alichezesha mechi ya Simba na ya Simba ya Azam na nini na Yanga. Wewe umeona mchezo gani? Mimi siona katika nani, angekatwa ingekuwa sawa, lakini wasema wewe mchezaji wa mwisho lazima apewe kadi nyekundu, unaona wapi?
Lakini leo amefunga Tabora, refa anakuja.
Ndio maana nikakwambiaje, sisi katika wachezaji wetu ina maana tuna nini? Tuna watu ambao majeruhi ni wengi. Na mechi ya refa ni mechi ya Azam, yani Azam. Unaona? Sio kwamba sisi kuna fitina.
Kuna watu wanachafua brand ya Yanga.
Wanachafua.
Wana wanaleta zengwe,
Wanachafua Yanga, wanaweka zengwe,
Kuna watu, umesikia?
wanaleta shida,
wanaleta shida,
Kuna watu wanachafua brand ya Yanga, sawa?
wanaleta tabu, wanawapitia kwa juu.
wanaleta tabu. Lakini mimi nakwambiaje, Yanga hii wameshaanza blanda.
Sawa. Huyu mzee ana jazba.
Mimi kwa kweli inaniuma sana.
Umesikia?
Wameanza
Huyu ana jazba.
Yaani nakwambia Nigeria nimeniuma.
Huyu ana jazba.
blanda,
Mpira kitanzania tucheze mpira,
Huyu ana jazba.
wanaleta blanda, wanaleta blanda,
tusicheze fitina. Blanda nyingi sana katika Yanga, lakini watashindwa. Nakwambia ndugu mtangazaji.
na blanda zimefanikiwa.
Sisi na blanda tunazianzisha sisi. Haiwezekani.
Huyu anachafua bandi ya Yanga.
Unaona?
Unaona nembo hii?
Huyu
Haiwezi kuchafua kijinga, sawa? Anajiga, nisikilize, nisikilize.
sasa mimi ndio niwajue bwana, unaniuza mimi inakuwaje?
Nisikilize, nisikilize. Hatuwezi kubali unachafua bandi ya Yanga.
Unaona?
Umesikia?
Bwana, mimi nimefanya
Umesikia?
Sawa, ewa.
Umesikia? Umesikia?
Wewe umefanya nini? Huyu mzee unavyomhoji, ukikaa ukifikiria, ukiangalia mpira, huyu mzee haongei mpira.
Unaona yuko sawa kwa mpira.
Umeelewa? Alafu na wewe unakazia pale pale ambapo yeye anazungumza sopo.
Unakasia kwamba
ni hisia zake.
Sawa.
Unamkataa?
Nisikilize kwanza.
Unakataa
Tupunguze jazba, tupunguze jazba kwanza.
Jazba.
Nisikilize.
Unakataa hisia zake.
Nisikilize sasa.
Nakataa na hisia, anakataa ujinga, huo ni ujinga.
Nisikilize. Sisi hapa hatuongei, tuongei hisia.
Sawa.
Tunaongea mpira. Sawa. Sisi kama Yanga ndio maana tunatoka uwanjani hakuna mshabiki aliyetoka nje analialia anagombana mwenzake.
Analialia, anafanya sisi tumekubali kiroho safi.
Tunatoka uwanjani tunapiga makofi.
Kwanza mechi ya juzi mwamuzi uko vizuri.
Sisi tumefungwa tatu lakini tunapiga wachezaji wetu tunawaamini wamefanya kila kitu.
Makofi. Kwanza mechi ya juzi. Kila kitu wachoweza wao.
Lakini sisi tumekosa matokeo.
Kuna watu hawana mioyo hiyo, wanahisia, moyo unauma.
Nisikilize.
Ndio kama
Sikiliza kwanza basi.
Yaani
Tusikilize.
ya Yanga.
Sikiliza.
uwanjani
Kuna mtu
Hisia gani hizo wanazoongea utopolo?
nisikilize. Wewe utasema kuna watu wana hisia mbovu.
Mimi nimekutana na watu watatu wanalia.
Wewe unaumia, sikiliza, wewe unaumia. Mimi ninapokuambia sikiliza wewe.
Kwenda mahakamani kushtaki. Kala kwako.
Unavyoniona hapa mimi nimetoka Mafia leo.
Ukaachiwa.
Umeelewa?
Mafia Zanzibar.
Nimetoka Mafia leo. Umeelewa? Natoka saa 7 usiku nakuja hapa ni wahigemu. Umeelewa? Natoka Mafia leo nafika hapa ili ni wahigemu Chamazi. Umeelewa? Kuja kuiangalia nini? Yanga. Huyu anaongea tayari kichwa chake kishachanganyika vitu viwili. Anaongea jazba, anaongea kichwani kuna pombe. Sisi kama watu wa Yanga tunajua mpira, tunaangalia mpira. Sisi timu yetu haijacheza vibaya. Timu imecheza vizuri. Timu uwanja tumecheza mpira mzuri. Hakuna mchezaji ambao kacheza chini ya kiwango. Wachezaji wote wamecheza, kila mtu katimiza majukumu yake. Mpira una matokeo matatu. Umeelewa? Mpira una matokeo draw, kufungwa, kushinda. Sawa? Sio leo tumepoteza, sio kwamba tulikuwa wabovu, tumepoteza kwa mpira bahati. Umeelewa?
Bahati matatu.
Sisi tumepoteza mpira bahati. Tumeshambulia, tumekaa muda gani katika goli lao? Tumeshangilia muda gani katika goli lao? Sawa? Tumetumia karibu nusu saa nzima katika goli lao tunashambulia. Sawa? Sisi golikipa imeenda mipira, wamepiga shoot on target tatu kutokana sisi muda mwingi tuko kwao. Usije ukamhoji mtu kapaniki, kashashiba ugali, alafu anakuja hapa anazungumza tu vitu vya Yanga. Yanga klabu kubwa blaza. Yeye huyo anaumia, sisi tunaumia zaidi. Umenielewa? Sisi tunaumia zaidi. Sisi tunakuja kuangalia mpira, hatunywi pombe. Starehe yetu Yanga tunakuja kuangalia mpira sisi wengine.
Watu wanalia huku.
Wanaulia wao, analia, ana haki ya kulia. Ana haki ya kulia kwa sababu anaipenda Yanga.
Kwa nini unakataa asitoe kile kinachomuuma?
Sawa. Mimi nakataa tunachokikataa sisi, sawa? Asizungumzie Yanga vibaya, sawa? Tunachokikataa sisi, yeye aliye.
Yeye madai yake anasema uwanja umechezewa.
Sikiliza,
Wewe ukiambiwa Athibitisha.
Uwanja umechezewa.
Yeye anasema Simba wamecheza mchezo, akiambiwa athibitishe.
Sisi tumeshinda. Sisi hapa
Akathibitisha.
Jamani, sikilizeni.
Ngoja tumsikilize.
Jamani, Yanga
Bwana.
Yeye akiwa athibitishe.
oye. Oya, Yanga oye. Yanga oye. Sikiliza basi kwanza. Jamani, kwanza sikilizeni basi jamani. Yanga oye. Yanga oye. Unajua mpira una matokeo haya? Matatu. Leo hii tuwapongeze Tabora wametuwin, sawa, of course wameshinda, tuwapongeze. Hongereni sana. Lakini siku zote nasema kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada, na kisichokuua kinakukomaza kiaskari, si ndio jamani? Kwa ni kwamba tunajipanga zaidi ili mradi kwamba ubingwa bado tunao na tunatamba nao. Umeona eh? Kwa hiyo masuala ya kulalamika watu kama hawa ni wale watu ambao ni upande wa pili. Kwa hiyo cha msingi tu niseme tuendelee, kwa sababu hapa katikati tumepata kadi nyekundu, wachezaji wengi wameumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuna break ndefu hapa katikati, sawa eh? Tutarudi tuko imara zaidi, kwa sababu kuna timu ya taifa inacheza hapa, then baada hapo tunakuja kucheza na Singida Fountain Gate, then baada hapo kuna mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba jamani, watu kama ambao wanapenda sana kulalamika ni watu ambao inatakiwa tuwapuuze, na hapa unaweza ukamuuliza kumbe hata kadi ya wanachama hana. Umeshanielewa eh? Yanga tunayo na tunatamba nayo. Ubingwa kama Baraka Mpenja anaupiga mwingi sana ambako anamwagika.
Wanashukuru.